Refresh.
And on the other side, of course, Juma Lokole anapenda kujiita jasiri mwongoza umbea. And today ame step in kwenye Refresh. Of course, ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na umbea umbea unaoendelea hapa town. Sasa starting on, kuna issue ya Lavalava na Dulla Makabila. Of course, tumeona ukipost mara nyingi kama wana ugomvi, sijui kuna mwanamke wa Uingereza wanamgombania and stuff like that. Hebu tupe michapo kidogo. What's really going on?
Yule dada anaishi Uingereza. Yule dada ni yani tuseme ni msichana ambaye kwa historia yake anapenda watu maarufu. Kwa hiyo hakuanza kwa Lavalava na Makabila peke yake, bali kuna baadhi ya wasanii ambao alishapita nao na wengi wengine alishawasafirisha huko. Kwa hiyo alikuwa kwenye mahusiano kama miezi 6-7 na Lavalava. Bahati nzuri ama mbaya, Makabila akaja akamapproach yule dada. Kumapproach yule dada kwa sababu ni mpenda watu maarufu, hakukataa. Hakukataa na kumwambia kama yupo mahusiano na Lavalava. Kwa hiyo tafulani imetokea baada ya Dulla, vitu vimekuja. Yule dada alituma vitu. Alituma magifti yaende kwa Dulla, lakini yule mzigo ulipofika kwa yule muhusika, yule muhusika akataka kumpelekea Lavalava kwa sababu Lavalava ndo amezoeleka. Yule dada akapiga simu akasema huu mzigo ni wa Makabila sio Lavalava. Sasa kwenda kuchukua mzigo kwa Lavalava urudi kwa Makabila ndio tatizo. Lavalava kaanza kujudge kwamba kwa nini mzigo unaenda kwa Makabila, wewe na Makabila mmejuaje? Ndio tafulani ikaanzia hapo kubishana Kiswahili na nini. Si unajua wanaume vitu vyao wanakuwa haviwezi, magomvi yao hawaweki public, tofauti na watoto wa kike.
Lavalava na Makabila kuna ugomvi mzito.
Ya tifu lao lipo chini kwa chini. Sasa hivi ninavyosikia Makabila ndo si unajua cheza singeli bwana, wakitaka kusimamia yao. Wana danki mpaka juu ya mafriji. Kwa hiyo show yake labda imeeleweka Makawize.
Na ile ya kuhusu Aunt Ezekiel kumpiga Nancy yule ambaye inasemekana alikuwa na mahusiano na Mose Iyobo, kuna ukweli wowote?
Nancy na Mose walikuwa kwenye mahusiano kipindi ambacho Mose na Mama Kuki walikuwa na itirafu kidogo, si unajua Kwa hiyo Nancy alimchukua Baba Kuki akawa anaishi naye ndani. Lakini taarifa zilimfikia Mama Kuki na kuanza vijembe vilianza vya chini kwa chini, wakionana mikwala na nini na nini. Sasa juzi kwenye birthday ya Natalia kulitokea tafulani kidogo. Nancy alikuwa amekaa, Mama Kuki alikuwa ameshagonga vitu vyake, unamjua tena akishakunywa vitu vyake, akaenda akachukua glasi ya bia ile akamwagia Nancy. Pwa! Nancy kapukutika nini nini, akamwagia ya pili. Wakatoleana kauli sio nzuri pale, ugomvi, watu wakagombelezea gombelezea. Mama Kuki akarusha kibao akampiga Nancy. Nancy naye akukubali, akampiga naye Mama Kuki kibao cha uso. Umeona? Watu wakagombelezea gombelezea, ikawa sasa wanatupiana maneno. Ni ugomvi ambao bifu la siku nyingi, lakini ilikuwa chijuzi ndo limeibuka tena. Na ni vuguvugu hata kupoa halijapoa. Ni Jumamosi ya juzi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Mama Kuki anamtafuta Nancy, Nancy anamtafuta Mama Kuki. Kwa hiyo yote ya yote kwa ajili ya Mose Iyobo. Sasa sijajua Mose Iyobo kiuno chake kipaka grisi aina gani mpaka watoto wa kike kushindwa kufanya kazi kupigana, sijajua. Hapa bwana aliyepigwa hapa Nancy kapigwa. Sababu wewe huwezi kukaa unamwaga bia ya kwanza, bia ya pili, kofi. Mpaka watu wakwambie ndio unarusha kofi. Kwa hiyo ina maana wewe ndio umepigwa. Ingawa sio ile vuta nikuvuta ikuwa mimi nililaumu sana wale ambao wanagombelezea. Kwa sababu mwisho wa siku utata ungekatika pale, mmoja tungemuona nani ni nani. Alafu ambaye mshindi ndio angemchukua baba nani, Baba Kuki angekaa naye ndani. Simple tu. Mtoto mnagombelezea gombelezea nini, ingemeweka nanili Januari na Februari inakuwa ngumu. Acheni watu waniliwa, kila mtu atoe kinyongo chake basi.
Lakini pia katika post zako tumeona umepost picha ya Amber Lulu pamoja na Kusah na ukisema kwamba ni wapenzi na wana mahusiano sasa hivi. Hapo hapo ukapost picha ya Amber Lulu kwamba anatoka kimapenzi na yule Mnigeria ambaye ilikuwa inasemekana alikuwa akidate na Tunda, yani mambo mvurugano. Kwanza kuhusiana na Amber Lulu na Kusah, kitu gani ambacho kinaendelea hapa ambacho unakifahamu wewe, utuambie?
Amber Lulu naweza nikakwambia nikianza kumuelezea Amba hatutomaliza, tutakesha. Amber Lulu ni nyonya damu. Yaani Amber Lulu ni nyonya damu kabisa. Yaani katika msimu huu wa mapenzi mujarab, yani yeye muhusu kabisa. Yaani yeye ni mvurugaji wa mambo.
Sababu Amber kweli alikuwa na Amber na date na Kusah 100% bila kupepesa macho, ana date na Kusah na ndio mtu wake pika pakua, lakini mwisho wa siku Amber, yani kwa sisi wadaku tunavyoona, yani Amber ni mtu ambaye anatoka anatafuta anamletea Kusah. Yule kaka ambaye ni mpya sasa hivi ana date naye Amber ni Mnigeria. Ndio ni Mnigeria, mpopo amekuja ana falanga zake. Kwa hiyo Amber akampokea akafika kwenye mikono Jehanamu ile shughuli. Kwa hiyo Amber akampokea, Kusah atasema nini? Kusah anasubiri kuletewa. Unaelewa uzuri? Kusah anasubiri kuletewa. Kwa hiyo
Maanisha nini? Maanisha nini?
Ng'ang'a upo ndani. Kwa hiyo mtu anafanya vitendo vile, anapost, anafuta, anapost, anafuta. Kwa hiyo ina maana ni tukumaanisha jina gani? Ni Ngasti.
Ila tunafuatilia sana page yako ya Instagram kwa sababu kuna umbea mwingi sana ambao unaendelea kule na story nyingi za mastars za town, of course unakuaga nazo wewe exclusive. Pia ulitupostia kuhusu Jux pamoja na Huda kwamba wana mahusiano, though Jux baadaye alikuja alikana, ila ningependa kufahamu hizi story ulizitoa wapi na una uhakika nazo kiasi gani?
Juma Jux na Huda ni wapenzi. Tuseme tu kweli, tusipepese macho, ni wapenzi. Unajua katika dunia hii Tanzania yetu ni ndogo sana. Alafu uzuri wa Tanzania yetu wanapenda umbea. Yule ambaye wewe unamwamini huyu hatoweza kutoa hiki, ndio yule anayekuja kukitoa. Alafu huyu mhudumu anayekuja kukuletea maji ndio huyu huyu mhudumu anayekuja kutoa siri. Nimemwona. Kwa hiyo nilikuwa napata message nyingi sana, japo walijitahidi kuficha. Mwisho wa siku akaamua kuacha wazi. Huda na Jux sijajua kama wana mahusiano ile ya endelevu, ila kwa kipindi kile Juma Jux, Huda walishafanya yao.
Kwa hiyo unamaanisha yule Mthailand ameachwa?
China bwana, mimi kwa mimi unajua mimi kama roho mbaya. Mimi sipendagi kona kona. Mimi Mchina kama Mchina kaachwa, yani kajiachisha mwenyewe. Mchina ana huru kanaonekana ya kususa vitu, kususa susa. Jux handsome. Mtu yoyote mwanamke lijali. Kadisemea Amber lijali. Ukimwona Jux lazima macho ya kutoke, kamasi kudondoke babu. Yes, kwa hiyo kwa Mchina kuondoka, aondoke. Kwa sababu Mchina na Huda hawana tofauti. Mashepu yao yote ya kutengeneza. Kwa hiyo Jux anapenda vile watoto iPhone 6.
So na vipi kuhusu lile gari la Esma Platnumz? Wengi walikuwa wakihisi kwamba Petit kamnunulia, kwa sababu ndo mpenzi wake, lakini according to you Esma kanunua mwenyewe lile gari na Petit hajalinunua yeye.
Esma gari amenunua, ni gari mpya kabisa. Haina namba, jasho lake mwenyewe, sio Petit. Hapana, ni yeye mwenyewe jasho lake. Sasa afanya biashara. Esma siku nyingi amekuwa ndoto yake kununua gari ile. Ilikuwa ndoto yake siku nyingi. Kwa hiyo kuna business fulani tunafanya na Esma. Yeye Esma ameniingiza mimi, kwa hiyo huwaga tunapokea kwa hawamu. Kwa hiyo alipopokea pesa yake ndo akaamua kwenda kujizawadia gari. Kama kuongezewa basi ilibaki, kama kuongezewa labda aliongezewa kidogo, lakini hela nyingi alitoa Esma mwenyewe. Hajaongwa na mwanaume yoyote. Kajionga mwenyewe. Yaani hiyo kabisa kutoka ndani ya mishipa ya damu, simtetei. Ile gari kanunua kwa pesa yake mwenyewe.
Refresh.